Njia ambayo ameweza kuchagua mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Jordan ni njia ambayo vijana wengi sana katika familia za Kitanzania au familia za Kiafrika wanapenda sana kuitumia. Njia ambayo ameamua kuitumia basi ni kudeti au kutoka kimapenzi na wale watu ambao wanafahamika kwa jina maarufu kabisa, majina ya mishangazi. Kwa hiyo huyu mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Jordan anaweza kutembea na rafiki wa karibu kabisa ambaye mmoja anaitwa Soji, lakini mwingine anafahamika kwa jina la Feti, na wenyewe wanajuana yote kwa mimi nampenda Jordan, lakini wewe pia unampenda Jordan, ingawa Soji ameweza kufichwa, hajui kwamba rafiki yake kipenzi ambaye anafahamika kwa jina la Feti naye pia anatoka na mwamba huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Jordan. Kwa hiyo ni njia ambayo watu wengi sana wanaitumia. Sasa hapa tunaona wapo katika nyumba ya mwamba huyu hapa wa kuitwa Jordan, wanapigana stori za mahaba kabisa. Mwanadada huyu hapa au huyu mama ambaye anafahamika kwa jina la Feti anamwahidi mambo makubwa sana na Jordan kutokana na jinsi ambavyo anajitoa kwa Jordan. Lakini mara ghafla katika story au katika dimbwi la kina kizito sana cha mastori mazito ya kimahaba, mara sauti ya mlango inasikika. Anayegonga mlango si mwingine bali ni mshangazi mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Madam Soji. Madam Soji huyu ndo mtu wa kwanza kabisa kutoka na Jordan. Kwa hiyo Madam Feti ni kama tu aliweza kutamani kutoka na Jordan, aliona kama mwenzake anafaidi na kuweza kuamua kutoka pia na mwamba huyu hapa wa kuitwa Jordan. Sasa hapa anaongea naye sasa Big Boss ambaye anafahamika kwa jina la Madam Soji. Madam Soji anamwambia kwamba naomba uvae shati tuondoke, nataka nikutoe out. Jordan anakataa kwa sababu anajua kabisa kwamba nikiondoka huyu mtu ambaye yupo ndani nimwambia ajifiche, ambaye anafahamika kwa jina la Madam Feti au Mshangazi Feti ameweza kujificha, nani wa kumfungulia mlango? Kwa hiyo Jordan anagoma hiyo safari, lakini nguvu ya Madam Soji akasema kwamba mimi nakwambia vaa t-shirt tuondoke. Jamaa hakuwa na neno lolote, ikabidi avae t-shirt hawezi kuondoka na akafunga mlango juu. Sasa huku tunaona Madam Feti ameweza kutoka nje na kuta mlango umebanwa, alichanganyikiwa sana. Hakuna mtu wa kumsaidia na nyumba sio ya kwako, haujui hata chumvi wala mafuta wala hata kitunguu endapo pale njaa imekupata pa kuweza kuiandaa chakula uweze kuipata chakula vizuri kabisa. Hasa huko tunaona pia mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Chapombe au mzee wa Chang'aa au jina lingine anafahamika kwa jina la Mudi ameweza kununua zawadi kidogo kumletea mke wake. Yaani mapenzi bado yanaendelea dhidi ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Cindy. Cindy amemchukia kutokana na mambo ambayo anamfanyia huyu mwanaume wake ambaye anafahamika kwa jina la Mudi. Lakini Mudi anaomba msamaha, anasema kwamba naomba unisamehe mke wangu kwa sababu niliondoka, uliniambia nisitoke nje, lakini mimi nikatoka nje nikaenda kulewa, na leo nimekuja nimekuletea zawadi. Ikabidi sasa pale mwanamama huyo hapa ambaye anafahamika kwa jina la Cindy amsamehe mume wake, amwambie sawa mume wangu, kwa umejitambua, umeniletea zawadi, basi nimekusamehe. Mimi napenda sana wali na marage kama anaopika Swahili Biti. Kwa hiyo sasa akafurahi sana. Baada ya kufurahi sasa anataka kutayarisha chakula, akaenda kufuata mafuta katika genge moja maarufu sana la Mama Jose. Katika kufika genge la Mama Jose, Mama Jose akamwambia kwamba hela ambayo umetoa sikupi hata chenchi wala kitu ambacho umekihitaji, umesema unataka mafuta, sikupi kwa sababu mume wako ametoka kukopa sasa hivi mchele pamoja na marage. Kumbe vile vitu ambavyo alikwenda kununuliwa na Mudi alikuja kuvikopa, wala kufanya kazi kusema kwamba waliweza kupata mshahara au kupata kitu chochote. Kwa hiyo mama mtu akaweza kushindwa kabisa hata kununua mafuta ya 1000, ikabidi arudi mikono mitupu kutokana na deni ambalo mume wake amekopa. Yaani ni kitu ambacho kinaumiza sana, ni mateso makubwa sana ambayo anapitia huyu mama ambaye anafahamika kwa jina la Cindy. Lakini bado penzi kati ya mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Manyanya dhidi ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Matrida limezidi kuwa kubwa sana, kwa sababu saizi Manyanya anakuja muda wowote katika nyumba ya Matrida, lakini bado mitego anapitia mikubwa sana Manyanya.
Dhidi ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Kathe. Kathe anasema kwamba mimi nimenyoa hivi kwa sababu ninampenda sana Manyanya, ili Manyanya anisifie jinsi nilivyopendeza. Lakini cha ajabu, baada ya Manyanya kumuona, Manyanya alimwambia umenikata steam, yani hujapendeza hata kidogo. Hivyo waachie wakina Pacome, waachie wakina Yao Kouassi, wale wachezaji wa Yanga, lakini sio wewe mwanamke mwenye busara na mwanamke mtulivu na ninyolea kama hivyo. Kwa hiyo hata hujapendeza. Mwanadada alilia kabisa. Yani imagine mtu unampenda, unafanya kila kitu kwa ajili yake, lakini anakuja kukufanyia kitu kama hicho ambacho amefanyiwa. Mwanadada alimwaga mchozi mzito sana, alilia. Mapenzi yanauma kuliko debe la unga. Sasa hapa tunaona out imezidi kuwa kubwa sana, simu zinapigwa nyingi sana kwa maana baba huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Jordan. Jordan baada ya kutoka sasa simu kuwa nyingi kutoka kwa Madam Feti. Madam Feti anamwambia Jordan, njaa inaniuma, sielewi tu hata kitu cha kufanya, naomba uje kunifungulia mlango mimi nirudi nyumbani kwa sababu saizi ni saa 5 usiku. Ikabidi mwamba aende kuomba ruhusa tena kwa Madam Soji kusema kwamba kuna mission fulani hivi naisikilizia, kwa hiyo muuni ameniambia niende kukutana naye. Lakini Madam Soji alimwambia kwamba hakuna kuondoka, yani hapa akitoki kitu kwa sababu mimi nataka niwe karibu na wewe, mimi nina wivu sana. Ikabidi sasa hapo mwamba baada ya ruhusa kukataliwa atoke tena mwambie Madam Soji, ampigie simu Madam Feti kumwambia kwamba Madam Feti, mimi sitakuja, kwa hiyo ukikuta kitu chochote cha kupika hapo nyumbani wewe pika tu, mimi siji hadi kesho asubuhi. Nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Kwa sababu hatujui mpaka saizi Madam Feti atakula chakula cha aina gani, na nyumba ya muuni haijai kosa kitu chochote, lakini unaweza ukakila. Hilo ndo swali gumu ambalo tumebaki nalo juu ya mwamba huyu hapa wa kuitwa Jordan, lakini juu ya mshangazi huyu hapa wa kuitwa Feti. Je, ataweza kuvumilia kukaa mpaka asubuhi? Na vipi usalama wake? Na vipi kuhusu mwamba kumtoroka Madam Soji? Hilo ndo swali ambalo tunakwenda kuachana nalo, lakini pia ungekuwa ni wewe ungefanya kitu gani? Tukutana katika comment. Langu jina ni OTKI, OTK Classic TZ Presenter. Hadi wakati mwingine.